Gani mtazamaji, karibu tena ndani ya Wanawake Live na Le Superwoman Joyce Kiria. Niko hapa tayari kukuletea mafursa kibao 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 ndani ya show yetu, show ya kijanja kabisa, kipindi cha kipekee cha Wanawake Live, kipindi bora cha wanawake Tanzania. Okay, leo mambo ambayo tumekuandalia ni pamoja na ile fursa ya organic. Yaani sisi ni watu wa fursa kweli, tukiikamata yani tunaenda nayo sambamba mpaka itajuta kutufahamu. Lakini vile vile tutakuwa na semina kubwa ambayo tumeifanya Arusha ya mwanamke piga kazi na mtandao wetu wa Wanawake Live Network, bila kusahau lile shirika la SATI ambao ndio wajuzi na wakulima waliobobea katika masuala ya kilimo hai au kilimo cha organic. Usitoke hapo ulipo, maana kama nilivyokuambia ni full fursa. Unaburudika, unaelimika na unapata ma network, mafursa kibao. Tunarudi.
Wanawake Live.
Wadau wetu wa mkoa wa Kilimanjaro, tunaomba radhi sana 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 kutokana na tarehe tuliyokuwa tumepanga kuja kufanya semina yetu ya Wanawake Live Network au mwanamke piga kazi tarehe 26 mwezi huu wa 8 mwaka 2017 imeshindikana kutokana na mambo yaliyoingiliana ambayo yako nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tutawatangazia tena wakati mwingine tutakapokuwa tumejipanga kwa ajili ya kuja kuleta fursa hizi ndani ya mkoa wa Kilimanjaro.
Wanawake Live.
Karibu katika kipindi chetu cha leo. Sehemu ya kwanza tunaanza na ile fursa kubwa kabisa ambayo sisi kama Wanawake Live, na kwa kuwa tuna mtandao wa kibiashara wa wanawake maarufu kama Wanawake Live Network, tumeona ni fursa kubwa kwetu ambayo tunaihitaji na iweze kuwafikia wanawake ambao wako katika network ndani ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tunaye Mama Mary ambaye amemleta mtaalam anaitwa Mr. Ami. Yeye kwa sasa makazi yake yako Kenya na kule wameweka senta kubwa kabisa ya kulima kilimo hichi cha organic au cha kilimo hai, ambapo Wakenya kwa ukubwa kabisa wanaweza kupeleka bidhaa zao nje, wanasambaza kwa ukubwa kabisa. Tanzania bado. Kwa hiyo kwa kuwa fursa imekuja hapa chap chap tunaichangamkia. Kwanza leo anatuambia kwa wewe ambaye ufahamu organic au kilimo hai uweze kufahamu tofauti. Baada ya hapo, kama utapenda kuingia huku faster, usichelewe. Karibu tuingie kwenye mazungumzo kwa ufupi kabisa ili uweze kufahamu kwa undani kuhusu organic.
Okay. Kwanza mimi ni Mary Von Pool, ni mwakilishi ya serikali ya Seychelles Tanzania na mfanya biashara. Katika hii na chama yangu ambayo ni NGO ambayo tunasaidia wakina mama na wa rural communities kupata maji. Mpaka leo tumejenga maji zaidi ya 100 Tanzania, I mean, Mkuranga ni kisima ya solar. Tunasaidia wa shule, wa clinic na wa group wa kina mama ambayo wako tayari kuendelea na kilimo. Na kilimo mimi ni nisema kilimo yangu ni kilimo ya organic. Organic kwa nini? Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi sikula sana boga ambayo natumia dawa ya kisasa. Sisi tunatumia boga ambayo natengenezwa na organic farming. Katika maisha yangu hapa Tanzania ni mwaka nyingi 34, nimefanya kazi mwaka 15 Mkuranga, na sana naongea na watu kwa sababu ya mimi mwenyewe najua kwamba zile bidhaa, yani boga ambayo natumia dawa ya kisasa ni hatari kwa binadamu. Kwa binadamu kwa nini? Tunaona popote dunia sasa hivi tunasema kwamba zile dawa, zile fertilizers ambayo iko kemikali analeta gonjwa mbaya tena sasa cancer. Tukiangalia Tanzania, Kenya, Uganda, East Africa, hata Shelisheli wapi natoka, cancer iko on the increase. Sasa mimi kama binadamu ambayo sipendi kutumia hizi, nataka Watanzania wajui kama iko yani alternative kuliko zile dawa ambayo anaua watu. Sasa hapa nayo na mimi Mr. Vegiman Regimen ambayo yeye ni mtu katika dunia ni mtaalam mkubwa sana ya mambo ya organic. Nilienda Kenya, nimekutana naye, nimemleta katika wiki moja, nimemleta hapa hivi naweza kuelimisha watu wa Mkuranga na kuangalia ardhi nyingi, shamba nyingi pale Mkuranga ambayo tutaweza kuanza kuboresha. Sasa nayo group nyingi wakina mama ambayo wameanza na kadita zile shamba hawana ruksa yoyote kuweka dawa ya kisasa. Tumeanza na tumeendelea vizuri sana, na sasa tumesimama kidogo mpaka huyu bwana alikuja hapa ameangalia jinsi yeye atatusaidia kuleta teknolojia mpya ambayo tunatumia dawa ya organic, fertilizer ya organic, na sisi vile vile tumeanza sisi wenyewe binafsi kuliko kwetu wenyewe tunatumia mwarobaini, tunatumia kitunguu saumu, tunatumia mlonge, na hizi ameshaanza, tumeona kama hii inafanya kazi na wakina mama pale Mkuranga wako very excited hivi kuendelea kuanza organic farming.
Yes, absolutely, it's possible. And what we do, we reintroduce friendly bacteria and micronutrients back into the soil, and we do what we call a soil regenerative regimen, where we rebuild the soil using all natural compost, even your waste material that you may have around that are biodegradable. We take those, we make compost with them, and we also add additional nutrients so that we can get your soil back in the potent state that it used to be. So yes, it's absolutely possible. And yes, we are here to assist our people in making that a reality so that we can get the soil back to the richness. The best soil that we could possibly have is what we're going after.
Ndio ni
Inawezekana.
wezekana. Ni ndio niwezekana kwamba ile ardhi zile shamba ambayo umetumia dawa ya kisasa, yani kurudia katika state yake ambayo iko natural kama ya zamani. Ni sisi tunayo yani organic fertilizers ambayo tutasaidia wale kuingiza katika ardhi yao, yani katika period fulani, ambayo vile vile vitu ambayo tunatumia nyumbani, kwa mfano vitu ya jikoni ya maganda na vitu kama hizi ambayo akiingia katika ardhi anainuka. Sasa hizi zote tutaweka pamoja, tutaweka zingine ambayo ni bakteria. Bakteria ni nafikiri ni bakteria tunaelewa, tutaongeza bakteria ya organic katika ardhi, katika muda ile ardhi atarudi kama zamani. Ni iko nafasi ambayo yeye anasema anayo teknolojia na ya fertilizers ya organic ambayo ataweza kusaidia wakulima kulima ambayo wa kubadilisha kutoka conventional kwenda organic.
Beyond what you may expect, because we produce better quality foods doing it the organic way. Our shelf life is longer, the taste is better, and it also has much higher percentage nutrients that benefits the health of the consumer. So all around, it's much better.
Anasema kwamba ni kweli ni bidhaa ambayo tunatumia organic atakuwa mzuri kuliko ile conventional, kwa sababu unapata vitamin zaidi kuliko ile ya organic, ya conventional, na vitu zingine ambayo anatumia organic fertilizer anakuwa mzuri, taste yake mzuri, yani mtamo mzuri, yani production yake atakuwa mzuri kuliko ile conventional. Ni kweli ambayo tunapata yani produce ambayo yuko nzuri kuliko conventional.
Wanawake Live.
Wanawake Live katika kuhakikisha tunakuletea fursa hii ya kilimo hai kwa undani. Tulisafiri moja kwa moja mpaka Morogoro ambapo tulikutana na wadau wa shirika la SATI. Hawa tunaambiwa ni wataalamu katika kilimo hai au kilimo cha organic. Na hapa mkurugenzi wa shirika Dada Janet anatuelezea dondoo mbalimbali za kilimo hiki.
Hii nyanya ambayo nimenunua leo imelimwaje? Imepuliziwa sumu gani? Imekaa muda gani? Je, ile half life Ya ile sumu kuweza kuisha imepita ama la, kabla ya hii nyanya kuweza kuwa salama kwa kuliwa na binadamu. Watu wengi huwa hatuangalii hivyo. Kwa hiyo unakuta bidhaa ambazo zinakuwa zinapatikana kwa matumizi ya majumbani siku hizi zinakuwa zina residues nyingi sana. Yaani yale masalia ya sumu au kemikali za wakati wa kilimo yanakuwa yapo kwa kiwango cha juu. Na athari yake hatuwezi kuiona kwa sasa hivi kwa sababu tunasema ni kiwango kidogo kidogo ambacho tunatumia, lakini baada ya muda mrefu tutaanza kupata matatizo kama ambavyo tumeona wenzetu kwenye nchi zilizoendelea walivyo na matatizo.
Athari yake ni nini?
Kuna Alzheimer's, kuna kansa na magonjwa mengine ambayo yanatokana na kula chakula ambacho sio salama sana kutokana na masalia mbalimbali, kwa sababu wote tunafahamu sumu ambazo tunatumia kwenye kilimo ni hatari. Na bahati mbaya siku hizi unakuta mkulima anapulizia sumu, hajaziba pua, hajaziba mikono, hajaziba miguu, yupo kama nilivyo hapa anapulizia.
Yanapulizia. Na
Lakini ile ni hatari, na hata yule anayeuza sumu anafahamu ya kwamba ni hatari na mtu anatakiwa ajizuie. Lakini je, umepulizia leo, baada ya siku mbili umeenda umevuna pilipili hoho umepeleka sokoni. Mtu kaenda kainunua, kule umeambiwa sumu ikae siku 7. Mtu kaenda kanunua kaenda kula nyumbani. Yule mtu hatuna mask midomoni wala hatuna mask kwenye utumbo. Kwa baadhi ya zile residues zinaingia kwenye miili yetu. Bado teknolojia nchini sio ya kuridhisha au haipo katika kiwango kile. Kwa kusema mfano ya kwamba ukinunua pilipili hoho basi ipimwe, uangalie kuna kiwango cha nitrogen kwa kiasi gani. Je, ni kiwango cha nitrogen ambacho ni salama kwa binadamu kuchukua? Hamna anaangalia.
Hivi kuna vipimo?
Kuna vipimo, kuna residue amount, maximum residue amounts ambazo zinatakiwa kwenye mimea, lakini huwa hazizingatiwi.
Vipimo vinapatikana wapi?
Mfano kwa Tanzania natarajia Tanzania Food and Drugs Authority watakuwa na vipimo kama hivi. Na ni vipimo muhimu sana kwenye chakula kwa sababu watu wengi huwa wanasema mradi umenunua tu, umenunua basi umekula, si zao la kilimo. Kilimo kila kitu Tanzania ni asili, lakini sio kweli. Kwa mfano sisi pilipili hoho zetu ona zimekuwa ni kubwa na bado itaendelea kukua, lakini hii pilipili hoho nakuhakikishia kabisa kwamba hapa hamna nitrogen ya lazima ambayo pilipili hoho imelazimishwa kuchukua. Kwa hii pilipili hoho imechukua nitrogen ambayo inaona ni sawa kwake kuchukua kutokana na kilichopo kwenye udongo. Kwa sababu mbolea chumvi chumvi kazi yake ni kuulisha mmea kwa ghafla, kwa haraka, kwa lazima. Na ndio maana mmea ambao zao ambao litavunwa pale ukisema ukalipime utakuta haliwezi kukidhi viwango vinavyotakiwa katika chakula cha binadamu. Utakuta nitrogen imepitiliza, utakuta phosphorus imepitiliza. Sasa tunajiuliza madhara yake tunaweza tusione sasa hivi, lakini baada ya miaka kadhaa na kwa kula hivi vitu kwa muda mrefu tutaanza kuona madhara yake.
Ili kupata taarifa zaidi kuhusiana na masuala ya kilimo hai au kilimo cha organic au kuhusiana na wadau ambao umewaona ndani ya kipindi cha Wanawake Live, endelea kuwasiliana nasi ili tuweze kukuunganisha na fursa hizi moja kwa moja.
Wanawake